Mwanzo 30 mstari wa 16, maandiko inasema hivi: Yakobo akaja kutoka kondeni jioni. Lea akatoka akamlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule. Mlango wa 37 mstari wa 28. Maandiko inasema hivi: Wakapita wafanyibiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Wamisri kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Ninaenda kuongea juu ya mipango yao inapanguliwa. Mipango yao inapanguliwa. Ile mipango ambayo walipanga kwa ajili ya kazi yako ifilisike, kwa ajili ya maisha yako iishe, mipango hiyo iliyokuwa imepangwa kinyume chako inapanguliwa. Nasema kwamba chochote kile kilichopangwa kinyume chako kinapanguliwa. Chochote kilichopandwa kinyume na maisha yako kinapanduliwa. Chochote kile ambacho walisema ya kwamba hautapita, leo nimekuja kuambia kwamba kupita ni lazima, maana hiyo mipango yao inapanguliwa leo. Hautakaa katika nyungu zao, hautakaa katika vikao vyao, hawatakaa katika vikao vyao wakiwa na amani kukukula na kukuongea vibaya. Leo mipango yao kukuhusu inapanguliwa. Mipango ambayo wamepanga kinyume chako, wakasema ya kwamba watoto wako hawataendelea, hiyo mipango yao inapanguliwa. Mipango yao inapanguliwa. Mipango ya adui inapanguliwa. Mipango ilipangwa kinyume chako inapanguliwa, inapanguliwa, inapanguliwa. Wakae vile watakaa, itapanguliwa. Ni kwa sababu mwenye wewe amesema atapangua mipango yao. Maandiko inasema Lea alijua mipango ya Yakobo, akasema ya kwamba maana Yakobo alikuwa na mke mwenza, alikuwa na mke wa pili aliyekuwa anampenda sana. Maandiko inasema ya kwamba Lea alikuwa hapendwi na mmewe, lakini masaa ilipofika alipojua mipango ya Yakobo, maandiko inasema ya kwamba Lea alipata tunguja. Alipopata tunguja ilifanya mumewe akaingia kwa nyumba yake. Leo nimekuja kukuambia, leo nimekuja kukupatia tunguja ya maisha yako. Kila ambacho walikuwa wamekupangia vibaya ni kwa sababu ulikuwa haujui ya kuwa unahitaji kuwa na tunguja. Leo nimekuja kukupatia tunguja, nikwambie ya kwamba hii tunguja nakupatia ni maombi katika maisha yako. Hii tunguja nakupatia ni kunyenyekea mbele za Baba. Unaponyenyekea mbele za Baba, maandiko inasema mambo itabadilika. Mipango aliyokuwa amepangwa inabanduliwa leo. Mipango ambayo wameweka, mipango mijadala ambayo wamekaa kwako leo, mambo itabadilika. Nimekuja kukuambia hawatakuweza tena, ni kwa sababu Baba amesema mipango yao inabanduliwa, mipango yao inageuzwa, inageuzwa, inageuzwa. Mipango ya maisha yako vile wamekupangia hawatakuweza. Mwenye wewe amesema itabanduliwa, itageuzwa, itageuzwa. Mahali walikuweka hautakaa hapo. Mahali walikuingiza Hautakaa hapo. Mipango yao inabanduliwa, mipango yao, mawazo yao, kivikao vyao vinageuzwa. Kwako wewe hawatakuweza, kwako wewe hawatakufaulu, kwako wewe hawatakushika. Katika misimu yao hawatakupata, katika vio vyao hawatakupata. Baba amesema, Baba amesema mipango yao, mipango ya adui wako inapanduliwa leo, wanageuzwa leo, maana Mungu amesema hatakubali. Lea alijua tunguja yangu leo, huyo mtu hatalala kwa jirani, huyo mtu hatatembelea jirani. Akaandaa tunguja, akasema ya kwamba mume wangu leo ni kwangu atalala. Nami nimekuja kukwambia tunguja ya maisha yako ni Baba aliye juu. Tunguja yako ni maombi yako, tunguja yako ni magoti yako, tunguja yako, tunguja yako, tunguja yako. Mambo yao yanabanduliwa. Mambo ya adui wako leo inabanduliwa. Nasema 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 leo inageuzwa. Nasema leo inageuka. Nasema leo inageuka. Vile walikuwa wamepanga wakisema wataenda mbele, leo nimekuja kuambia mbele hawaendi, watarudi reverse. Mipango yao kwako watafaulu, mipango ya adui kwako watakuweza. Ni kwa sababu mipango iliyopangwa kinyume chako walipanga sirini, Baba aliona. Walipanga sirini, Mungu aliona. Hakuna siri Baba hajui. Walipanga usiku, itaonekana mchana. Walipanga sirini, itawekwa wazi, itawekwa wazi, itawekwa wazi. Ndiposa nasema mipango yao inabanduliwa, mipango yao inabanduliwa, mipango yao hawatakuweza kwa sababu mwenye wewe amekataa. Lea alijua mmewe anaenda kwa Raheli. Masaa ya Raheli ilipofika, Lea akajua ya kwamba huyu hataenda kule. Nimekuja kukuambia una njia ambayo unaweza ukageuza mipango ya adui yako, kila amekupangia unaweza ukabadilisha kupitia madhabahu ya Baba. Mipango ya adui unaweza ukabadilisha kupitia magoti yako. Lea alikuwa na tunguja, nami nimekuja kukuambia tunguja yako leo ni magoti yako, tunguja yako ni maombi yako, tunguja yako ni kumpa Baba ibada, tunguja yako, tunguja yako, tunguja yako, tunguja yako ni kumpa Baba ibada. Unapompa Baba ibada, Baba hatakuacha. Unapomuomba Mungu, Mungu hatakuacha. Ndiposa nimekuja nikwambie ya kwamba tunguja yako, tunguja ya maisha yako. Lea alikuwa na tunguja, alifanya mumewe akalala kwake. Nami nimekuja kuambia kwamba ukitaka kumuona Mungu, mbembeleze Mungu na tunguja. Na tunguja ya kumleta Mungu ni kupiga magoti. Njia ya kumleta Mungu ni kunyenyekea kwake, ni kumwabudu, ni kumwabudu. Njia ya kumwabudu Mungu, njia ya kumleta Mungu karibu ni kutenda wema. Njia ya kuleta Mungu karibu ni kuwa mwaminifu. Hiyo ni tunguja itamvuta Baba. Hiyo ni tunguja itamleta Baba, itamleta Baba, itamleta Baba. Nimekuja kusema mipango ya Mipango ya adui wako hata kupata. Mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe anasema mipango yao imepanduliwa. Masaa si masaa yale aliingilia akisema mimi ndio mke wa kwanza, mume wangu angekuja kwangu. Hapana. Lea alijua masaa, kuna timetable imewekwa kwa huyu kutendwa mara ngapi, kwa huyu kutenda mara ngapi. Lea akagundua siri, akasema ya kwamba ni mimi nina uweza. Lea akasema kutoka leo mimi ndio nina mamlaka. Nimekuja kukuambia una mamlaka, una uweza katika maisha yako. Wewe si legelege, wewe si hafifi, wewe si legelege, wewe ni mtu shujaa. Leo nimekuja kukuambia, Lea alikataa mume wake kwenda kwa jirani. Leo nimekuja kukuambia hata wewe usikubali shetani afanye vile anataka. Hapana, hapana. Katalia Mungu wako, katalia madhabahu ya baba. Lea alikatalia mume wake, akasema ya kwamba leo haendi kwa jirani, leo jirani humuone. Akasema ya kwamba niko na tunguja. Alipomuona mumewe, maandiko inasema Lea alitoka kwenda kumlaki mumewe. Lea alitoka kwenda kumlaki mumewe, maana alijua njia ya kumlaki, njia ya kuleta huyu mtu katika nyumba yangu ni lazima nijipeleke, ni lazima nijitengeneze, ni lazima nijipange. Lea alijipanga vile ataenda kumlaki mume wake. Lea hakukaa legelege, hakukaa mawenge mawenge, hapana. Lea alijitengeneza, alijua ya kwamba njia ya kumuwini huyu mtu wangu ni lazima nijipange. Nami nimekuja kukwambia watoto wa nyumba hii, ni masaa ya kujipanga, ni masaa ya kujijaza. Ni kwa sababu sisi tumepewa uwezo, tuko na tunguja ya kumuita Baba, tuko na tunguja ya kumleta Bwana wa mabwana katika maisha. Lea alikataa mume wake kwenda kwa jirani. Masaa imefika, hata wewe ni masaa yako ukatae shetani kukuchezea. Masaa haya imefika, ni masaa ambayo utaambia shetani enough is enough katika maisha yangu, enough is enough. Umeninyanyasa, enough is enough. Nimeomba vya kutosha, enough is enough. Leo sitaomba tena. Mkataze shetani, mkomeshe shetani, naye atakutoroka. Maandiko inasema Yusufu akatwaliwa, akabebwa na ndugu zake, akaenda akatupwa katika birika. Katika lile birika walijua ya kwamba hili birika maana ni ya miaka mingi, hili birika halikosi maji, lazima kuna maji, lazima kuna maji katika hili birika. Hawakutaka wamuone Yusufu akitembea, hawakutaka waone Yusufu akiendelea. Ndiposa nimekuja nikwambie ya kwamba waliokupangia ya kwamba hutaonekana, leo nimekuja kukutangazia itawakosti, itawakosti. Maana wewe kuishi ni lazima, maana wewe kufanikiwa ni lazima. Mahali walikuweka hawatakuweza. Yusufu alikuwa, maandiko inasema alipokuwa amewekwa katika ile birika, maandiko inasema, maandiko inaniambia ya kwamba hawakumwacha kwa ile birika, walienda wenyewe kumtoa katika birika. Walimtoa katika birika wakijua ya kwamba Huyu tumemmaliza, ndoto zake leo hatutaziona. Walijua ya kwamba wamezima nyota, hawakujua vile wamefanya, hawakujua ni njia moja wamempa hatua nyingine, hawakujua. Maana wangelijua heri hata wangemwacha katika birika. Lakini wacha nikwambie, kile Mungu amepanga kwako, hata wakusukumbe, hata wakuingize wapi, hawatakuweza. Kile Mungu amekusudia katika maisha yako, haijalishi uliwekwa wapi, haijalishi wamekufiksi wapi, jambo moja ninajua, makusudi ya Baba, makusudi ya Baba kwa maisha yako lazima ionekane, lazima ionekane. Kile Mungu amepanga kuhusu wewe, kuhusu nyumba yako, lazima ionekane. Haijalishi walikuweka wapi, haijalishi wamekufiksi wapi, haijalishi walikuweka kwa kikapu gani. Jambo moja ninajua, makusudi ya Baba kunihusu, makusudi ya Baba kukuhusu, no matter what. Haijalishi wameenda misimu gani, haijalishi wametoa sadaka ngapi, jambo moja ninajua, makusudi ya Baba, makusudi ya Baba, makusudi ya Baba kukuhusu wewe, makusudi ya mfalme kukuhusu wewe, hawatakuweza. Hawatakuweza. Wamechukua wakakuziba macho, wakasema ya kwamba hakuna siku utaona. Wamesema hautawaiona. Kwao wao, kwa mizimu yao, wanajua ya kwamba washamaliza. Wanajuanga ya kwamba wewe sasa masaa haya ni wewe kupapasa. Hawajui mwenye wewe katika hiyo mfungo wao wamekufungia, katika hiyo vitambaa zao wamekufanyia, katika ile mizimu wamekufanyia. Hawajui ya kwamba si wewe. Wao wanafikiria wamekufunga wewe. Si wewe, si wewe. Wewe ni wa kuona, wewe ni wa kutembea. Wamesema ya kwamba wewe huu si wa kutembea, wewe ni wa kutambaa. My friend, leo nimekuja kuambia wewe si wa kutambaa. Watafikiria wewe ni wa kutambaa. Leo nimekuja kukwambia hapana, watoto wa mfalme, sisi si wa kutambaa. Nimekuja kukwambia makusudi ya Baba kukuhusu wewe, makusudi ya Baba, makusudi ya Baba si ya watu kukufanyia vile wanataka. Makusudi ya Baba si uende vile shetani anataka. Hapana, hapana. Wewe si wa kukaa chini mazee. Hapana. Walisema wewe ni wa kutembea miguu chuma. Wakasema kwamba hakuna siku, hakuna siku huyu mwanamke atavaa kiatu kizuri, ataombaomba, ataombaomba. Huyu mwanamke hatavaa nguo nzuri, nguo zake ni matambara. Hiyo ni misimu yao mahali walikupeleka. Lakini mimi nimekuja nikuambie ya kwamba mwenye wewe, makusudi ya babako, makusudi ya mwenye wewe ni makubwa kukuhusu. Makusudi ya babako ni makubwa kukuhusu. Watangojea sana uende waombe, watangojea sana uende uwaombe, watangojea sana uende ukae katikati yao, watangoja sana, watangoja sana, wakikusorora, watangoja sana, watangoja sana, wakijua ya kwamba wewe ni wa chini. Kumbe wewe, walisema wewe ni wa kuvaa viatu ambavyo havieleweki. Wakasema kwamba mwanzo haujui kuvaa kiatu ya juu, My friend, leo ni siku nimekuja kuambia kwamba mipango yao inapanguliwa. Mipango ya adui yako inapanguliwa. Walisema ya kwamba hata slippers huwezi ukanunua ya 60. Wakasema ya kwamba ukitaka kwenda mahali ni lazima uombe. Leo ni siku nakwambia hivi, hautaenda kuwaomba, hautaenda kwa nyumba zao, hautaenda kwa nyumba zao. Wakienda kwa sherehe, wakiwa wamevaa smart, wakiwa wamevaa koti gori, wewe pia uko ndani, wewe pia uko ndani. Kwa mavazi mazuri uko ndani, kwa matajiri uko ndani, kwa matajiri uko ndani. Ni kwa sababu mipango yao, mipango yao, mipango yao, mipango yao imepanguliwa. Mipango, mipango. Hapana, hapana, unyanyaswe na nani? Hapana, wewe unyanyasiki, wewe si wa kunyanyaswa my friend. Mipango ya maadui zako imegeuzwa, imepanguliwa. Hawatakuweza, hawatakuweza. Wataulizana. Maandiko inasema yule mtu kipofu akaenda kwa kanisa, alipokuwa wakiruka wakiruka wakimsifu Mungu, yule mtu pia ako ndani. Nimekuja kuambia kwamba mahali walikuweka hawatakupata hapo. Ni kwa sababu mwenye wewe mipango alikuwa amepanga kinyume chako imepanguliwa, inapanguliwa, inapanguliwa. Hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Kule walikuweka, kule walikuweka, watakutafuta, watakutafuta, hauko. Kile kitu walikuweka watakitafuta, hakiko. Niko yama Yusufu, napenda hii. Yusufu aliwekwa kwa alipowekwa kwa birika, walijua ya kwamba pale birikani kuna maji. Nimekuja kukwambia kwamba mahali walikuweka, wakijua watakupata hapo, wakijua ya kwamba kuna mishale imewekwa hapo ndani, wakifikiria kwamba hautaonekana katika ile mashimo yao, yale mashimo wamechimba, wakajua ya kwamba wamejaza maji, ukiingia pale wewe unazimia. Nimekuja kukwambia mwenye wewe anakausha maji, mwenye wewe anakausha, hata kama kuna mawe, mwenye wewe anatoa. Ni kwa sababu mtu wake, mtoto wake anaingizwa mahali ambapo walikuweka, wakijua ya kwamba ni hatari kwako. Walijua ni hatari kwako, hawakujua mwenye wewe kabla waja kuweka, mwenye wewe anatangulia, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe, mwenye wewe anatangulia. Nakwambia hivi, mwenye wewe anatangulia. Wakikuingiza ndani, wakijua ya kwamba utaanguka ndani, kumbe wakikurusha ndani, wakifikiria ndio naenda, mwenye wewe ametangulia, anakushika hivi, anakukumbatia. Ile hatari ambayo walikuwa wamekupangia haitakupata, haitakupata, haitakupata. Yusufu walijua ya kwamba katika hilo birika lina maji, hawakujua mwenye Yusufu alitangulia akakausha maji. Wanapanga hivi, Mungu wako anapangua, anapeleka hivi. Wanapanga ya kwamba wewe ukija hakuna kiti, utakalishwa chini. Wakijua ukifika, ukifikiria ndio utapewa kiti, kumbe mwenye wewe ukija Wanajua watakuweka chini tena kwa matope. Hawakujua mwenye wewe kitambo ufike amekuandalia kiti. Mwenye wewe anatangulia kukuandalia kiti. Unakaa katikati ya wafalme, unakaa katikati ya wakubwa, unakaa katikati ya wakubwa. Watakutafuta hapo chini hauko, watakutafuta kwa mavumbi hauko. Ni kwa sababu mwenye wewe ametangulia mipango yao kukuhusu. Wakipanga, usiwe na wasiwasi, mwenye wewe anatangulia. Kabla hujaingia wanajua kwamba wamekupangia. Kabla hujaingia mwenye wewe anatangulia kwa ile shimo umewekwa. Mwenye wewe anatangulia, anakaa kwamba pale anakungojea. Mwenye wewe anakaa anakungojea. Wakikuleta vile ambavyo mwenye wewe vile anafanya, kabla wakijua ya kwamba watakumaliza, kumbe mwenye wewe alitangulia, amekaa anakungojea. Nimekuja kukwambia unangojewa, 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 unangojewa. Ah! Sema hautawahi kuwa na vitu vizuri. Wakasema ya kwamba ati wewe hautawahi vaa kipuli kizuri. Wamekupangia kwamba wewe kazi yako ni kununua vitu, yani vitu ambavyo hata uwezi ukanunua. Wamekunyima pesa, wakasema ya kwamba huwezi ukanunua kipuli kizuri. Nami nimekuja nikwambie, mwenye wewe amenituma, ameniambia kwamba unafaa kupata vitu vizuri, unafaa kupata vitu vizuri mahali ambapo vinatoka. Mwenye wewe anakupamba, mwenye wewe anakupamba, mwenye wewe anakupamba, mwenye wewe anakupamba mavazi mazuri, anakupamba mali kwa maisha yako, anakupatia, anakupatia, anakupatia. Walipanga hautapatikana, hautaona vitu vizuri. Leo nimekwambia, nimekuja kukutangazia vitu vizuri vya kungojea. Wasichana katika nyumba, wasichana katika nyumba, mliambiwa ya kwamba hautawahi pata mchumba ukaolewa. Leo nimekuja, nimetumwa na Baba yako aliye juu, nimetumwa na Simba wa Yuda, nije nikwambie msichana, siku ya leo ile mipango ilipangwa kinyume chako, ile vikao walikaa kinyume chako, wakasema ya kwamba hautaolewa, wakasema ya kwamba utahangaika, wakasema ya kwamba hutapata watoto. Leo nimekuja kutangaza kwa masikio yako, nikwambie ya kwamba mwenye wewe amenituma, nikwambie ya kwamba mipango yao waliopanga kinyume chako imepanguliwa. Leo Baba ana mipango kukuhusu. Leo Baba ana mipango mizuri kukuhusu, anakungojea, ambapo leo yule ambaye amekuja atakutana na Baba, atakutana na Baba leo, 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 leo ni siku yako. Mipango ya adui zako, mipango ya adui zako inapanguliwa. Nasema inapanguliwa, nasema inapanguliwa. Walisema Yusufu hatawahi endelea, walisema Yusufu hatawahi onekana. Hawakujua mahali walimweka, kumbe wamemweka katika njia ya Mungu. Hawakujua. Nataka kukwambia zile changamoto unaziona, unafikiria kwamba wewe ni wa kuteseka. Usiumie moyo, usikate tamaa. Katika ile barabara ni barabara ya Mungu. Wacha kukata tamaa. Baba amenituma, yuko kwa hiyo njia, anakungojea. Yusufu aliwekwa akatupwa kule kwa Wamisri, tena aliuzwa.
Aliuzwa na ndugu zake vipande 20 vya fedha, wakijua ndoto ya huyu kijana tushaifunika. Hawakujua makusudi ya Mungu kuhusu Yusufu. Hawakujua makusudi ya Mungu na hiyo maisha ya Yusufu ni kitu gani Mungu alikuwa amepanga. Leo nimekuja kukuambia kile Mungu amepanga kwa maisha yako, kile Mungu ameweka kwa maisha yako, hata wafanye namna gani hawawezi wakakifunika. Kile kitu Mungu amepanga, makusudi ile Mungu ameweka kwako, hata wafanye namna gani hawataweza kufaulu, hawataziba hiyo, hawatafunika hiyo. Vyako havizibiki, vyako havifunikiki. Nasema ya kwamba yako haifunikiki. Hapana, hapana, nasema hapana, vyako havifunikiki. Nyota yako haifunikwi, hata wakijaribu kuifunika. Nyota yako kweli kabisa, nyota yako walijaribu, nyota yako walifunika hivi, wakasema ya kwamba haitawahi ng'aa, walisema ya kwamba haitawahi onekana. Hawakujua mwenye wewe ana njia nyingi kati pale pale walipoweka nyota yako. Mwenye wewe anafanya hivi, mwenye wewe anafanya hivi, mwenye wewe anavirusharusha, mwenye wewe anaingilia kati, vitu vinainuka, mambo yanaendelea, nyota inainuka, nyota inainuka, maisha inaendelea, maisha inaendelea, pesa unapata, watoto wanasoma, ng'ambo unaenda, biashara kubwa vinafanyika. Ni kwa sababu mipango yao inapandwa. Walipanga kukufunika, mwenyewe amekuja amekufunua. Walisema hautang'ara, walisema hautang'aa, walisema hautaonekana urembo wako, walisema ya kwamba mzee hautawahi kaa vizuri, wakafunika nyota yako. Leo nimekuja kusema na wazee, nyota zenu leo zinaonekana. Ukitoka katika nyumba hii, nyota yako mzee inang'aa, mambo yako mzee inakuwa mazuri, mambo yako inakuwa salama. Hakuna mahali ambapo vitu zako zitakaa, vitu zako kwa mikono yao zitawakataa. Nataka kukwambia kwamba Lea alijua, nikiwa natunguja mume wangu nitampata. Ndio maana nimekuja kukwambia mipango ya maadui zako inapanguliwa. Mahali walikuwa wamekuweka wewe katika lile shimo haukaliki tena. Watafikiria kwamba bado uko kwa ile shimo, kumbe hauko. Ulitoka kitambo ukapiga hatua nyingine. Wakifikiria kwamba pale ambapo uliwekwa, walifikiria hiyo hatua ulipiga hautawahi onekana. Walijua wewe ni pale pale, wewe hakuna kusonga. Walijua wewe ni hapo hapo, maisha yako ni hapo hapo. Hawaoni zaidi yako, hawaoni zaidi yako. Lakini kitu kimoja nimekuja kukwambia, kitu kimoja babako ananiambia nikueleze. Mwenye wewe anasema hapo hapo walikuweka, hapo yeye amekuja atakutoa. Wakifikiria kwamba bado uko hapo, kumbe hauko, ushatolewa, ushatolewa. Wakijua ya kwamba wewe si wa kwenda, kumbe wewe unaenda, wewe unaenda. Wakishangaa kule wanaenda, watasikia habari zako, watasikia habari zako, watasikia habari zako. Habari za Yusufu, ndugu zake walipomtupa hawakujua Yusufu hata bado yuko. Lakini jambo la kushangaza, walitangaza habari zake. Walisema ya kwamba Baba, yule mtu tulimaliza, kumbe bado yuko. Nimekuja kusema mipango yao inapanduliwa. Mipango kukuhusu hawakuwezi tena. Walisema ya kwamba pale tulimweka kumbe hayuko. Watapigwa na butwa, watapigwa na butwa wakijua ya kwamba hauendelei, kumbe wewe bado. Walijua, waliinamisha, kumbe hawakuinamisha. Mwenyewe walikuja akasimama, badala ya wewe uiname, babako akasimama akasema ya kwamba mtainama nyinyi, mwanangu makusudi yake, makusudi ni kile nilichompangia mtoto wangu lazima atakipata. Nimekuja kuambia kwamba watapigwa na butwa. Utakutana na mtakuulize, ni wewe ama naonaje? Ni wewe, ni wewe yule ulikuwa unakuja kuomba kwangu yule. Mwambie nakuulizaje? Yule kale kamama ni kale tulikuwa kalikuwa kanakuja kuomba nguo kwetu. Ni yeye. Unapata Si yeye. Si yeye. Ni nani? Si yeye. Yeye hawezi fanya hivyo, hawezi fika hapo. Hawezi fika hapo. Yule mtu kipofu alipoenda pale wakamuuliza, ni wewe ulikuwa unaombaomba pale barabarani? Kwani kumeendaje? Ni kwa sababu mwenye mimi, ni kwa sababu mwenye mimi aliingilia mipango yao akaipangua, ndiposa mimi. Hivyo ndivyo mwenye wewe amepanga kwa maisha yako. Walifikiria hutaweza, nimekuja kuambia utaweza, utaweza. Walikataa wakasema kwamba hawatawahi kukupatia safa, hawatawahi kukusalimia. Kusalimiwa kwako unasalimiwa hivi salamu. Wengine wakienda kwao wanapewa salamu za heshima. Hata kama atakudharau anakusalimia akiwa ameketi, lakini ujue salamu sijui kama mmenipata. Yaani hataki, lakini kwa sababu kiwango kile baba amekuweka inabidi akubali tu shingo upande. Ni kwa sababu mipango yao inapandwa. Hivyo ndivyo Mungu wako alivyo. Mipango ya adui zako inapanduliwa leo. Ni masaa tusimame kwa miguu yetu. Mwambie Mungu, masaa haya Mungu, nataka mipango ya adui zangu ipanguliwe leo. Nataka hiyo mipango amepanga kinyume changu ipanguliwe leo. Ufungue moyo wako, maana Mungu yuko katika nyumba akutembelea kushughuliki. Masaa ndio haya, na neema ya Mungu katika nyumba ipo. Neema katika nyumba ipo. Ni masaa uende mbele za Baba. Inua macho yako, angalia juu. Mwangalie Mungu, ukimwambia Mungu, Mungu nimekuja, habari njema nimepata, habari njema nimepata, kile ulikuwa umenipangia Baba leo nimepata, Baba leo nimepata. Ongea na Mungu, ongea na Mungu anakusikiliza. Ongea na Baba anasikiliza, ongea na Baba anasikiliza. Inua sauti yako juu. Ongea na Baba, ongea na Baba sasa. Ongea na Baba sasa. Ongea na Mungu sasa. Mungu anakusikiliza. Baba anakusikiliza. Baba anakusikiliza. Ongea, ongea, ongea. Anga imekubali. Anga imekubali. Omba. Omba. Omba, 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 omba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea Rika ya mama leta lala bosi rika yeta lala sheta lala masi rika ya mama. Baba wewe unaweza, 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 Baba wewe unaweza. Mungu wewe unatosha, Mungu wewe unatosha, hakuna kama wewe. Orika oh rika ya mama. Oh, katika hali hiyo nataka tuhesabu mara 7. Takapofika mara ya 7 tunataka kuendelea. Natakaposema mara ya kwanza, uite Yesu kwa roho zako, uite Yesu kwa nguvu sana, uite Yesu kwa nguvu zako. Mara ya 7 tutamuita Yesu, utaona neema ya Mungu juu ya maisha yako. Nitakapokuhesabu mara ya kwanza, nataka uite Yesu. Tunamuita Yesu kwa roho zetu, tunamuita Yesu kwa nguvu zetu, tunamuita Yesu kwa imani. Nguvu zake zitatushukia, maisha yetu haitabaki ya kawaida tena. Andaa maisha yako sasa, andaa maisha yako, andaa moyo wako. Tutakapoita mara ya kwanza mpaka mara ya 7, nataka tuitane Yesu, nataka tuitane Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Aya, aya, andaa moyo wako, andaa moyo wako, andaa moyo wako. Yesu ndio huyo, Yesu ndio huyo, aya ndio huyo, aya ndio huyo. Mara ya 7. Aya, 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 ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, anatembelea watu wake. Ndio huyo anakuja, ndio huyo, ndio huyo. Jamani, nani yako tayari? Wapi wa kwanza? Mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza. Aya, mtu wa pili, mtu wa pili, mtu wa pili. Ndio huyo, ndio huyo. Rika ya mama, rika ya ntala, italala bobo, rika ya mama mama, sheta la la bo. Ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja. Yesu ndio huyo, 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 ndio huyo, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja. Mtu wa kwanza ndio huyo. Haya, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Eish. Rika ya mama, retalalabo, rika ya mama se, ritalalabo, rika ya mama, shetelalabo, rika ya mama. Oh, naomba angalia hapa madhabahuni, kaza macho yako hapa kwa madhabahu, kaza macho yako hapa kwa madhabahu. Ninaachilia moto kutoka hapa kwa madhabahu. Kaza macho yako hapa kwa madhabahu. Nguvu za Mungu zinatoka hapa. Kaza macho yako hapa. Nguvu za Mungu zinakuja. Nguvu za Mungu zinakuja. Neema ya Mungu inakuja. Neema ya Mungu inakuja. Neema ya Mungu inakuja. Yule mtu ambaye ako tayari, neema ya Mungu inakuja. Neema ya Mungu inakuja. Neema ya Mungu inakuja. Neema ya Mungu inakuja. Ndio yanaileta. Ndio yanaileta. Ndio yanaileta. Ndio hiyo. Ndio yanaileta. Mara nyingine pokea. Mara nyingine pokea. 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 Angalia wingu ndio hilo. Angalia Mungu ndio huyo. Angalia uwepo wake vile unashuka. Angalia moto unashuka. Angalia nguvu za Mungu vile zinashuka. Angalia zinakuja. Angalia zinakuja. Angalia zinakuja. Angalia zinakuja. Yule ako tayari. Angalia zinakuja. Angalia zinakuja. Naachilia. Naachilia. Rika ya mama. Oh. Oh, rika ya mama. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa wema wake. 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 Mshukuru Mungu kwa wema wake.
Mshukuru Mungu kwa wema wake. Mshukuru Mungu kwa wema wake. Mshukuru Baba kwa wema wake. Mshukuru Mungu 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 kwa nguvu zake. Oh, Mungu unatosha. Huyu Mungu unatosha. Huyu Mungu unaweza. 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 Angalia nguvu ndio hizo. Angalia nguvu ndio hizo. Angalia Mungu ndio huyo. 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 Anatembelea watu wake. Asante. Oh, asante. Katika hali ya kunyenyekea na kuinama mbele za Baba, andaa sadaka yako nzuri ya kumwambia Mungu asante. Asante kwa kunipangulia. Asante kwa kupagua mipango ya maadui zangu. Chukua sadaka yako nzuri. Ni masaa tunataka kumpatia Mungu sadaka zetu. Chukua sadaka yako nzuri. Maana ya sadaka yako ni njia moja kufanya mapatano na Mungu. Ukitoa sadaka yako ni kufanya mapatano yako na Mungu. Ni njia unamwambia Mungu ya kwamba Mungu asante, nimekuja kwa yale ambayo nimeyasemekana Baba, yale ambayo Mungu umeongea kunihusu. Asante maana ninapatana na wewe. Chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Njoo, chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako nzuri. Usimame na sadaka yako. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako nzuri ambayo umepanga. Umpatie Simba wa Yuda. Simama na sadaka yako. Simama na sadaka yako. Katika anga hiyo ya anga nzuri ya Mungu. Katika uwepo wa Mungu. Ongea na sadaka yako. Omba na sadaka yako. Ongea na sadaka yako, ombea sadaka yako. Ongea na sadaka yako. Watu wa Mungu, mungekuwa watiifu, mungeona ile ukuu wa Mungu ambao vile Mungu amefanya. Mungesimama tu mpe heshima na kumwabudu ukimshukuru kwa ajili ya ile sadaka yako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa sadaka hii ninapoileta mbele zako. Sadaka yangu hiyo ni mapatano na wewe. Inua sadaka yako mbele za Baba ukimshukuru. Ongea na sadaka yako. Omba na sadaka yako. Ongea na sadaka yako, kituma sadaka yako. Ukimwambia Mungu sadaka yangu ndio hii. Sadaka yangu nimeileta. Baba ukapokee. Pokea sadaka yangu. Asante Mungu maana unaweza. Ni njia moja unamwambia Mungu, pokea ibada yangu. Ni ibada tunampatia Mungu. Ni ibada tunampatia Simba wa Yuda. Asante Baba kwa sababu ya sadaka hizi. Nazipeana mikononi mwako. Yesu, ukapokea sadaka hizi. Pokea sadaka hizi Baba, zinapokuja mbele zako, zikaleta manukato mazuri mbele zako. Baba, ukapokea sadaka zetu, ukapokea ibada yetu Mungu ambayo tumeileta mbele zako. Asante Bwana maana unaweza. Uinuliwe na ukapewa utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako mwabudu nayo Mungu. Ukimwambia Mungu, masadaka yangu nimekuja ili nikuabudu, nifanye maabudu na wewe, nifanye ushirika na wewe. Usiwe mwizi, mwibie Mungu fungu la kumi. Kwa mwaminifu chukua bahasha yako ya fungu la kumi, mtolee Mungu fungu la kumi. Mpe Mungu zaka yake, mpe Mungu nafasi yake, na Mungu atakubariki sana.